Na taarifa yetu ya habari, na tunaelezwa kwamba waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu amewataka wadau na washirika wa maendeleo wanaoshughulika na masuala ya haki za mtoto wa kike kuhakikisha wanafanya kazi vijijini ambako kuna waathirika wakubwa wa ndoa na mimba za utotoni. Tupate taarifa zaidi.
Ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa taarifa ya utafiti wa ndoa za utotoni nchini uliofanywa kwa pamoja na mashirika ya CDF, Plan International, UNFPA na REPOA, ambapo amesema ndoa na mimba za utotoni ni changamoto kubwa inayolikabili nchi, ambapo inakadiriwa watoto 36 kati ya 100 huolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18 na wengine 27 kati ya 100 hupata mimba kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Ameagiza walimu wakuu wa shule nchini kupeleka taarifa kwa kamishna wa elimu kuhusu watoto wa kike walioolewa na waliopata ujauzito kwa mujibu wa sheria.
Ndani ya mwezi mmoja nataka taarifa za nchi nzima, kwa sababu hii ni sheria tumetunga. Ni walimu wakuu wangapi wamepeleka taarifa kwa kama sheria inavyotaka kuhusu watoto wameolewa? Na sheria hii imeenda mbali. Mwalimu mkuu yoyote ambaye hajatoa taarifa ametenda kosa la jinai na yeye amewekewa adhabu.
Yes, there are challenges that has to be addressed. One was discussed here today, which is the National Child Marriage Act, or the Marriage Act, which is still discriminatory, and I think we can build on good practices from the region in SADC.
Akiwasilisha taarifa ya utafiti huo, mtafiti kutoka REPOA Dr. Lucas Katera amesema pamoja na ukosefu wa elimu, mapungufu katika mila na sheria, umasikini na mtoto wa kike kuchukuliwa kama bidhaa ya kuharibika ndiyo vyanzo vikuu vya ndoa za utotoni, huku viongozi wa kimila wakiunga mkono sababu hizo.
Mkazi wa Umoja wa Mataifa kwamba baadhi ya sheria zinaruhusu binti kuolewa akiwa na miaka 14. Sasa hiyo na baadhi ya sheria zinakinzana. Kwa hiyo mapungufu ya sheria yameonekana kwamba yanachangia kwa kiasi kikubwa swala la ndoa za utotoni.
Moto ni kwamba watoto wetu wapate elimu ili waepukane na vishawishi vya kuolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Hususan watoto wetu, kitu kingine kilichokuwa ambacho kinasababisha ni swala hususan la ukeketaji.
Walimu ndio watu ambao wanakaa na watoto wa kike katika muda mrefu. Walimu waweze kupatiwa elimu hii ya jinsia ili waweze kuwasaidia watoto wa kike kuondokana na ndoa za utotoni.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.